Tukiendelea mbele na baadhi ya vidokezo ni kwamba kwa sasa hivi tunazungumzia kuhusu masuala ya mitihani kwamba kaunti ya Kakamega ama kamishna wa kaunti ya Kakamega ambaye si mwingine bali ni John Ondego ameweza kuhakikishia watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 usalama wa kutosha wakati wa mtihani. Ondego ameonya kuwa walaghai watakabiliwa na mitihani ambao watakabiliwa na mitihani watalindwa vilivyo kukabili udanganyifu. Mwenyekiti wa kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini Joel Gitali akitoa changamoto kwa serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi walio na matatizo mbalimbali wanasaidiwa kufanya kazi bila kusumbuliwa na wanasiasa na mikutano yao.
Component that we do within KYEOP that is called business plan competition.
Wanafanya mitihani wakati huu ambapo siasa zimeshika kasi. Kuna wale ambao hawatasoma, kuna wale ambao watajiingiza katika mambo mengine kule nje, halafu wanakuja kukalia mtihani. Watoto wanafanya mitihani na wengine wanapiga makelele kule nje wakitumia vyombo vya kupaza sauti. Mambo hayo yanastahili kupigwa marufuku ili tusiwe na kelele karibu na shule. Lazima wanasiasa wakabiliwe ili wasilete shida kwa wanafunzi ambao wanajiandaa na wanaokalia mitihani.
Jambo lingine ambalo ninataka kutoa onyo kwa wale walaghai wa mtandao ni kwamba tutakabiliana na wao kwa sababu tuko na gadgets ambao inaweza kuwanasa, na wakati huu basi wanaangaliwa, na mtu yeyote akipatikana basi atatiwa mbaroni na ataadhibiwa kwa kosa hilo. Ningependa kutoa onyo kwa wale wazazi ambao wanasumbua watoto wao kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya kuvuta bangi, kwamba wanakuja nyumbani wamelewa na wanasumbua watoto wapate nafasi ya kusoma. Kwa hivyo ningetoa onyo ya kwamba tukikupata basi tuta kuchukulia hatua ya kisheria, na tungependa ya kwamba ikiwa wewe unapenda mtoto wako kwa wakati huu, tafadhali punguza mambo ya ulevi.
Naam, na baada ya taarifa hiyo tuelekee moja kwa moja ambapo maandamano yanaendelea kaunti ya Nairobi. Tumsikie anachokizungumza Esther Passaris.
Choice. It is only after the arrest and the sentencing that we saw the government, the people actually take that serious. So girls can dress up the way they want without feeling intimidated or without feeling that they will be accosted or stripped. So this is a shame for us internationally, especially in the backdrop of International Women's Day. And no driver, in fact, the police said it is within the right of every woman who has knocked somebody. Apparently this incident, according to the police yesterday, it was a pedestrian that was knocked. The pedestrian suffered injuries. She stopped so she could help the pedestrian. All that they did to her shows that these are men that are totally uncultured. They have no character, they have no manners, they have no morals, they have no respect. And what are we doing? Well, how are we raising these people? How do they learn to behave this way and think that it's okay and it's justified? I would really want to have them paraded so that we actually know, what are these men? Are they men that are married? They're sons of women. How could they do this? Do they have any remorse? And I really hope that they get locked up for a very, very long time so that it serves as an example. That's the only way to make the law work. In terms of legislation, we have enough legislation. We're enhancing legislation as we go by, but I really believe that the counties have to do more to regulate boda boda industry. And the boda boda associations that we have in this country have also got to do more. They're a big industry, we respect them, but they don't respect themselves, they don't respect their customers, they don't respect other road users. They have no moral standing to be able to actually engage us on how we can help them go further. I think that we, as a country, today, it is our shame. We have to bear this shame, and we have to actually say sorry to every woman in this town that feels aggrieved. It's not just about this one incident, it's about every woman feeling aggrieved. Thank you, guys.